Staili tano za kufanya mapenzi zisizofaa kwa mwanamke aliyekaukiwa na uteute. Ni muhimu sana kujua kwamba wakati au kipindi cha kufanya faragha huwa inatokea mwanamke anakaukiwa ute, na ni muhimu sana kujua kwamba kuna staili ambazo hazifai kabisa kuzifanya wakati au kipindi ambacho mwanamke anakuwa amekaukiwa na ute wakati unapokuwa anafanya naye faragha. Staili ya kwanza ni mbuzi kagoma. Hii ni mojawapo ya staili ambayo mwanamke kama amekaukiwa ute wakati unafanya naye faragha hafai kabisa kuweza kuifanya, kwa maana ni staili ambayo itamfanya mwanamke kuweza kuchubuka, hali ambayo itafanya aweze kupata maumivu. Na pia staili ya pili ni staili ya mbuzi kagoma mikono mabegani. Hii ni mojawapo ya staili ambayo mwanamke yoyote ambaye amekaukiwa na ute wakati wa kufanya faragha, ni staili ambayo itamfanya mwanamke kama utaifanya na amekaukiwa uteute, ni kwamba ni lazima aweze kupata maumivu makali. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo sikushauri kuifanya kama mwanamke amekaukiwa na ute. Na pia staili ya tatu ni staili ya kifo cha mende miguu mabegani. Hii ni mojawapo ya staili ambayo mwanamke yoyote kama amekaukiwa na ute wakati unapokuwa unafanya naye faragha, ni mojawapo ya staili ambayo hautakiwi kuifanya, kwa maana itafanya mwanamke kuweza kupata michubuko na pia aweze kupata maumivu. Na pia staili nyingine ni staili ya kifo cha mende kiuno hewani. Hii ni mojawapo ya staili ambayo kwa mwanamke yoyote kama amekaukiwa kitumbua au amekaukiwa na ute kwa ndani ya kitumbua, ni staili ambayo mwanamke hatakiwi kuifanya, kwa maana itamfanya aweze kuchubuka. Na pia staili ya mwisho kabisa, jipakulie mwenyewe. Kama mwanamke amekaukiwa na uteute kwenye kitumbua chake, ni kwamba mwanamke hatakiwi kufanya staili ya jipakulie mwenyewe, kwa maana atapata maumivu makali. Kama unahitaji kuweza kutazama hizi video za kufanya faragha kwa staili kama hizi ambazo umeweza kuzitaja, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia utapata huduma ya ushauri, utapata huduma ya video za faragha, utapata huduma ya kilainishi, utapata huduma ya chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha. Kwa hiyo hakikisha unacheki WhatsApp na usisahau unaweza kupata kitabu hiki. Kitabu hiki kitakusaidia sana wakati wa kufanya maamuzi ya kumpata mtu sahihi. Nicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.